Chadema mnalinga na msiba wenu, yani mnalinga na msiba wenu watu wa Chadema, utafikiri sisi hatuji kufiwa. Na sisi tutakuja kufiwa tu. Kufiwa ni kwa kila mtu, sio tu kwa mtu mmoja. Tena sisi msiba wetu utafana sana kwa sababu tutashusha bendera nusu mlingoti, tutaenda uwanja wa Taifa pale, tutakusanyika, zitapigwa tu risasi za heshima. Unafikiri sisi utakuwepo? Yani mnalinga na huo msiba, mnalinga. Eti anaambiwa asimame, kwani sasa anasimama venye anakuja waziri mkuu, hata asimame. Huko kote ni kulinga tu na msiba wenu. Yaani hamna shida na sisi tutafiwa jamani, kufiwa ni kwa kila mtu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. So guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu guys, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, unajua leo nimeingia ikiwa huku nacheka. Unajua nacheka kitu gani? Mtaona ninachokicheka. Cha kwanza guys, nataka niwaombe kitu kimoja, ile akaunti kubwa kwanza guys imefungwa. Kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii akaunti. So guys, kama huja subscribe usiondoke bila kusubscribe. Okay, thank you very much. E bwana, mimi ninachokicheka kwanza ni huyu dada. Huyu dada bwana anasema kwamba eti Chadema mnaringa na msiba wenu. Sasa na sisi tutakuja kufiwa tu na nyinyi mtakuja kwenye msiba wetu. Sasa maneno ya ajabu hapa yanakuja kutokea wapi? Okay, kama msiba umekuwa yani ni kama sherehe, hawa wanaringa hawa wanafanya hivi. Ni kweli ile siku ya msiba waziri mkuu alivyokuwa anavyokuja, kwanza Heche na timu nzima tuseme, kuna wengine waliamka, wengine wamekataa, lakini kwanza Heche kwanza hajafanya action mpaka kuna jamaa aliongea naye kwenye sikio na kumwambia bwana, mimi tunaamka tunafanyaje? Akaambia bwana, mimi siamki. So ikabidi Heche akazie pale pale asiamke, na wale wengine wafuasi wengine nao wakagoma kusimama ili kumkaribisha waziri mkuu.
Chadema mnalinga na msiba wenu, yani mnalinga na msiba wenu watu wa Chadema, utafikiri sisi hatuji kufiwa. Na sisi tutakuja kufiwa tu. Kufiwa ni kwa kila mtu, sio tu kwa mtu mmoja. Tena sisi msiba wetu utafana sana kwa sababu tutashusha bendera nusu mlingoti, tutaenda uwanja wa Taifa pale, tutakusanyika, zitapigwa tu risasi za heshima. Unafikiri sisi utakuwepo? Yaani mnalinga na huo msiba, mnalinga. Eti anaambiwa asimame, kwani sasa anasimama venye anakuja waziri mkuu, hata asimame. Huko kote ni kulinga tu na msiba wenu. Yaani hamna shida na sisi tutafiwa jamani, kufiwa ni kwa kila mtu. Tutafiwa na sisi msiba wetu utafana sana kuliko hata mnavyofikiria. Yaani hadi nchi jirani watatuposti, mataifa yataposti. Nyie mnalinga na msiba wenu, wamewaposti tu Kenya na Uganda. Sisi tutaposti na mataifa yote kwa taarifa yenu. Msiba utafana, tutajaa pale uwanja wa Taifa zote mbili, nyinyi viwanja vyote viwili tutavijaza. Na ole wenu mje kwenye msiba wetu, mimi ndo
Na it's normal. So huyu dada anadai kwamba kama nyinyi mmeringa na msiba wenu, na sisi tutakuwa na msiba, na nyinyi mtakuja tu kwenye msiba wetu na sisi tutaringa hivyo. Anadai sasa yeye amejipa kitengo yeye binafsi, amesema bwana, mimi nitakaa pale kwenye kugaa chakula, alafu siwapi nyama, siwapi chochote, na wakazia kila kitu. E bwana, ni maneno kweli ukiyasikiliza yani yanachekesha tuseme. Ni najua kwanza huyu ni Gen Z, lakini anatuma message tu bado tu kwa CCM ya kuambia bwana, maneno mliofanyiwa na Chadema mmeyaona, yani wanaonyesha kama nyinyi hawapo furaha na nyinyi hata kama mkifanyaje. Yani hii ni message yeye alikuwa anatuma. Najua tu huyo sio CCM wala nini, lakini ni message alikuwa anatuma ya kumaanisha kwanza yeye Gen Z amefeel yale maumivu yanayotokea ndani ya nchi. Sasa ameongeza kama kujoke fulani, yani msiba wetu na nyinyi mkija tutakaza hivyo, kwa sababu nyenyewe msiba wenu mmeturingia, hata mnaambiwa simameni, waziri mkuu anaingia, mmekataa kusimama, yani mmetupuzia, na sisi mkija kwetu hatutawapa chakula. Unaelewa? Yani ni mambo tu ya kuchangamsha tuseme, lakini what I believe Tanzania hapo ilipokuwepo sasa hivi kweli guys, watu wametafarika hivi, wako hivi, kila mtu ana hapo upande wake. Serikali anaimba kivyake, wananchi wanaimba kivyao. Tena kati ya wananchi tena watu wametengana hivi. Kuna wale wananchi waliofuata serikali, kuna wale wananchi ambao nao wamesimama kivyao, wanasema sisi hatuko kwenye chama chochote, tupo sisi kama sisi, tunajisimamia kama sisi. Alafu tena hapo hapo tena kwa wananchi tena kuna wengine tena wametokea tena wanasema bana, sisi tunasimama kwa upande wa Chadema. So mambo yamekuwa ni hivi Tanzania sasa hivi imekuwa inapepea hivi kama upepo, haieleweki inaenda wapi inatoka wapi. Kwa kweli Hii hali tunaiombea Mwenyezi Mungu aitulize, kwa sababu ikiendelea hivi kwa kweli tutaingia kwenye kipindi kigumu sana na tutakutwa na majanga ambayo hatujategemea. Wenzetu hizo nchi za majirani zote ziko na vita, lakini Tanzania peke yake ilikuwa ni nchi pale, ilikuwa iko nchi ya amani, nchi ya furaha, watu wanasherehekea, wana enjoy because kulikuwa hatuna vita. Lakini sasa hivi naona haya yanaanza kutokea, yataleta maafa makubwa sana. Kama mnakumbuka, kuna kama video mbili nimezitengeneza za yule kijana alikuwa anasema bwana, wamejiunda, wametengeneza kundi lao la waasi, yani kama wale, na nilisemea na nilikemea ile kauli ya yule kijana kuisema kwanza ni makosa hayo maneno aliyosema, lakini kikweli tukisema tuongelee katika hali ya sasa hivi tuliokuwepo, kama wale wanaweza akawa, hata kama huyo kijana sijui alisema ni ukweli wake au alikuwa anatania, lakini kadiria maneno yanavyoenda hivi, makundi kama yale yatakuja kutokea ukweli. Mimi siwezi jua kama yule kijana alikuwa anatania au alikuwa anasema ukweli, lakini kadiria vuta ni kuvute ya nchi ikiwa inaenda hivi, makundi kama yale ndio yanaanza. Kama yeye kweli ni hilo kundi au alitania au alimaanisha nini, lakini yanaweza akaibuka tu from nowhere. Na always unajua wale watu wanajitokeza tu, hawaeleweki wametoka wapi, wanaenda wapi, manufaa yao ni nini, wanataka kitu gani. Ndio hizo inakuja kushtukia, hata kama hawajafanya vile wanavyofanyaga nchi nyinginezo za wenzetu zilizotokea, lakini kuna ile unaweza ukasikia bana, kila siku sehemu fulani mtu fulani kauliwa, sehemu fulani mtu fulani kafanywa hivi, sehemu fulani yale matukio yakizidi, yani inaweza ikatengenezea wananchi uoga, yani watu utakuwa hakuna kuaminiana. Naomba Mwenyezi Mungu nchi yetu isifike hapo sasa hivi ilipokuwepo na hapo watu wanapoiwish iende, kwa sababu vita sio kitu kizuri. Tusemeni tu ukweli guys, vita sio kitu kizuri. Mwenyezi Mungu atuepushe na vita. Tena vita ikija kuingia hasa hasa wenyewe kwa wenyewe, ndio inakuwa ni vita ambayo haina mwanzo haina mwisho. Ni bora ile vita unapigana na nchi nyingine, ni bora ile vita unapigana na kitu fulani, lakini ikiwa ni vita ya wenyewe kwa wenyewe, labda mnavutana tu kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya kitu fulani, yani ile vita inakuwa haina mwanzo haina mwisho, itaenda generation to generation mpaka mwisho mtakuja kukutwa tu na kiama tu, kwa sababu ni vita ambayo haishagi. Ikianza imeanza, itazidi tu kuleta maafa, shida nyingi, matatizo nini, lakini sio vita unaweza ukasema bana imepigwa miezi miwili imeisha. Hapana, zile ndo vita ambazo dunia nzima wanapigana vita kweli kweli kwa kukataza maneno kama yale. Lakini yule kijana sijui kilichompata, mimi sielewi kama ni ukweli wake sijui nini, lakini aliyatamka yale maneno, lakini mimi mwenyewe sikuyapenda na niliyasema kweli kweli. Guys, kama mnasema maneno kama hayo na mna wish, kaeni makini, na kama mnajisemea tu na mmefanya makosa, na kama ni ukweli mmefanya hivyo, yani mtafute sehemu ya kwenda kujificha, kwa sababu dunia nzima sasa hivi inakataa hayo maneno. That's so bad, ni maneno mabaya kabisa. Lakini ndio hivyo, tutafanyaje? Kila mtu simu yake ni yake mwenyewe, ana rekodi yeye mwenyewe, akaunti ni yake mwenyewe, anaposta anachokitaka. Wewe uweze ukamcontrol na app sio ya kwako. So hatuwezi kufanya chochote kwa mtu aliojirekodi yeye mwenyewe na akaposti, isipokuwa tu sisi tutazidi tu kusema bwana, vijana sometime maneno tunayoongea tuyapigie mahesabu. Sisi wote ni vijana, sisi wote ni tunataka haki. Kila mtu anataka maisha, aishi maisha mazuri, awe na gari nzuri, awe na nyumba nzuri, sijui nini, lakini sio kwa staili hii ya maneno kama haya. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu guys. Ile akaunti kubwa imefungwa, so kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. See you next video guys, bye bye.